Mtazamaji, mvua kubwa inaendelea huku hasara ikiendelea kukadiriwa katika maeneo tofauti. Aidha, baadhi ya familia zinaendelea kuomboleza wapendwa wao kutokana na athari za mvua.
Mwenzetu Doreen Majala amezuru eneo la Marige huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu, ambako kiwango cha maji katika mto Ruiru kinaongezeka kwa kasi na kuwatia hofu wakazi.
Mto Ruiru ulioko katika kaunti ya Kiambu ni moja kati ya mito 10 inayotiririka mtoni Nairobi. Eneo hili ni makazi ya zaidi ya watu 200,000. Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, wakazi wa Ruiru wana wasiwasi wa kupoteza makao.
Mimi nimezaliwa hapa more than 20 years. Wacha niseme sasa bado hiyo mvua haijanyesha. Niseme kwangu hii daraja haijafunikwa. Tuseme hakuna mvua kubwa vile, hata kama imenyesha sijaiona ikiwa hivi.
Kisa cha kusombwa na maji cha mwanamke mmoja na bintie eneo la Marige Jumapili asubuhi walipokuwa wakienda kanisani kimewatia hofu. Mwanawe marehemu anasimulia machungu aliyoshuhudia.
Tulikuwa tunaenda kanisa, alafu tukifika huko darasa nikaona nikana shida kupita. Akasema, akaambia dada yangu, "Kuja hapa uende huko mbele, alafu we kijana wa, alafu Joona unusika hapa nyuma." Nikaona hapana, nikabaki huko.
Nyuma yangu ni mto Ruiru. Wakazi wamekusanyika hapa kwa matumaini kwamba mili ya mama na mtoto waliosombwa maji siku ya Jumapili itapatikana. Haya yakijiri, familia na jamaa za mwanamke huyo Lucy Wamboi Kivunja na bintiye Ruth Nduta wa miaka 12 wanadai wamepuuzwa na serikali.
Sasa vile unaona hii jasho inatoka, tumetembea na vijana wengine wamejitolea hapa wa hii area, wanaingia kwa maji na wafika mpaka kwa koo wakijaribu kusaidia serikali na vijana kama hawa, ni nani ana nguvu na saidia watu?
Kwingineko huko Rongai, kaunti ya Nakuru, familia 226 zinaishi bila makao kufuatia mto Molo kuvunja kingo zake. Wamelazimika kutafuta makao katika shule zilizoko karibu.
Leo ndio tuko na chakula cha mwisho, hasa hapo tuko na shortage. Tulikuwa tunaomba mwenye anaweza guswa na serikali kama inaweza guswa, tafadhali wajaribu ku extend the hand at little bit, watusaidie, cause kama saizi lunch tutaskip, hatuna chakula cha lunch, ndio at least it will last for tomorrow, to skip lunch na tukule supper.
Wakati huo huo, serikali inaendelea kutoa tahadhari kwa wakazi walioko karibu na mito.
Watu wamehamasishwa, wameambiwa waondoke kwa mito, wale wanakaribia mitoni waondoke mpaka tupate ile alati ya ukweli, hakuna mafuriko, hakuna mvua ingine italeta madhara.
Doreen Majala, NTV.